Tu.
Hii room huwa nalipia ni ya watoi tu.
Na mbona haja hata mjaweka curtain kwa dirisha?
Usiku huwa nawafunika vizuri na walinda vizuri.
Na unawapeanga chakula?
Chakula nawapea.
Utaacha hii tabia?
Hii tabia nimewacha leo, nimeacha kabisa. Hata huyu nataka kumpeana, nitafute mzazi wake nimpeane.
Ona mtoto wangu venye anakaa tu shida, ni kama hata hauwapatii malazi.
Haki itabidi niache. Mnisamee, mnisamee.
Nadhani imekuwa funzo, utairegelea kitu kama hii tena.
Imekuwa funzo, imekuwa funzo kabisa.
Kuumiza watoto watu ni kama hujui uchungu wa kuzaa, si ndio?
Imekuwa funzo, mnisamee.
Nataka ushike barabara saizi, uandamane na huyu mtoto, uende upeane mtoto saizi,
Naenda kupeana,
ama nikurudishe ambavyo ndio umekuwa.
naenda kupeana mtoto.
Ona anakula nyasi. Zipora. Si ulisema huwezi toa mtoto wangu niende kwenye naenda? Ona sasa unakula nyasi. Ona venye watu wanakuangalia. Kumbe hiyo ndo kazi yako yenye wewe unafanya. Sasa utatoa mtoto wangu, utatoa ndo uache kukula nyasi. Daktari kwanza muongezee kukula nyasi.
Kwani binadamu kula nyasi?
Kumbe pia alikuwa na venye alikuwa anasema hivyo, kumbe anaweza kula nyasi hivi.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiri Show guys. Kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya, mnajua kenyewe tunafanya guys manze. So guys, mnajua tuko na kibarua bado hatujapata mtoi manze, but daktari alisema atatusaidia kila kitu tutapata mtoi. So leo tumeitwa hapa hivi na sister ya Zipora akaniambia nikuje na Golda. So ukoaje?
Niko poa.
Uko poa?
Eh.
Golda ukoaje?
Niko poa.
Uko poa. Sawa, so leo umetuita, akasema sijui kuna shida kwa nyumba. Shida ni gani?
Nimeita huyu akuje. Kwanza huyu ni nani?
Huyu ni daktari wangu
Mbona umekuja naye?
mwenye ananisaidia niweze kupata mtoto wangu. Juu Zipora alisema hawezi toa mtoto wangu kwa sababu ako na connection, na sasa niko na huyu daktari.
Haki naomba tafadhali usaidie dadangu. Jana juzi alikuwa anakula nyasi na leo pia hawezi ongea, amekuwa bubu. Tafadhali utusaidie.
Mimi labda niongee na daktari wangu kwa sababu Zipora alisema hawezi regesha mtoto wangu. Mimi niko na shida na mtoto wangu. Akiniregesha mtoto wangu nitamregesha akurudi sawa.
Basi si unaweza ongelesha daktari wako aone venye anaweza fanya.
Kwanza wacha nikuulize, unajua sister yako anafanya kazi gani?
Ni kazi ya kuuza, aliniambia ati anachukua watoto na wanauza. Eh,
Wewe unajua mahali anapeleka hao watoto?
sijajua. Eh, hakuniambia.
Mnaishi naye?
Tunaishi mbali, hatukai karibu.
Atu hamkai karibu unamaanisha wewe unakaa mbali na yeye ama?
Eh, na yeye pia anakaa mbali na sijajua. Aliniambia tu, nilisikia tu venye alishaanza kukua bubu ndo nikajua ati anafanya biashara ya kuuza watoto. Eh, haki tafadhali msaidie.
Mimi nataka mtoto wangu, niko na uchungu sana na mtoto wangu. Alichukua mtoto wangu, aliuziwa mtoto wangu, mimi sijui kwenye alipeleka, na nikajaribu kumuongelesha Zipora, nikamwambia Zipora regesha mtoto wangu, Zipora regesha mtoto wangu, akakataa kunisikiza. Sasa mimi nataka mtoto wangu nirudi naye nyumbani.
So, wewe unajua mahali anapeleka hao watoto?
Sijajua, hajanieleza. Basi si naweza muongelesha. Zipora. Si unaweza kuwa tu vizuri na uongeleshe hawa alafu wa nini? Wakurudishe upeleke useme penye watoto wako.
Mimi niko kazi, mimi niko kazi.
Huyu ako kazi yeye.
Okay.
So maybe sasa huyu anataka kumpea mtoi ndio arudishe sister yako akue sawa.
Na ni kiburi yake ndiye imemfikisha hapo, ni kiburi yake.
Okay, so
Ana kiburi huyu mama, ana kiburi, kiburi yake imemfikisha hapo.
So daktari, umejua mahali mtoto wako?
Nimeangalia kwa kioo, lakini ni kama punishment tu. Hii ni punishment, na kwa wengine ambao wana kiburi kama yeye.
So unaweza tupeleka huko?
Ye mwenyewe ndiye atawapeleka, kwa maana anajua ni kiburi ilikuwa imefanya amekataa kusema.
Sasa tupeleka aje huko na ongei?
Sasa hapo lazima nishughulike na lazima wagharamike gharama yote ambayo imetumika.
Dada yangu, lazima mgharamikie ndio dada yenu arudi sawa, maana mtoto nishajua mali yako, lakini juu ya kiburi yake lazima mgharamikie.
Uko ready kugharamikia?
Eh, niko ready kugharamia. Ndo akuwe sawa. Eh.
Wewe unaonaje?
Kwanza wewe unajua kwenye mtoto wangu Zipora alipeleka?
Sijui, hajaniambia. Eh.
Sasa wewe sasa huu Zipora si ni dadako? Umekuwa hujui biashara yenye amekuwa akifanya?
Najua.
Eh.
Nimejua tu, nimekuja kusikia juzi juzi ati hiyo ndo biashara yenye anafanya.
Mimi nataka mtoto wangu ndio aweze kupona. Kama hawezi niregesha mtoto wangu tutamwacha hivi hivi.
Mtoto yangu, mtoto nishaona mali alipo. Sasa wewe tulia, ako sawa kabisa, yuko hai, yuko sawa kabisa. Nishamwangalia kwa kioo, yuko sawa, lakini nimeamua kuweka hali hii ikwe kama funzo kwa wengine wote kama yeye, lakini lazima mjue mtagharamikia. Mtoto yangu, taja gharama yoyote ambayo utahitaji ndiye arudi vizuri.
Sawa. Mimi nilikuwa nataka kama 100,000 hapo. Eh, si mbaya.
Afford.
Hiyo 1,000 ni mingi. Si unaweza nikatie kwa hata 50,000 tafadhali?
Hapo labda uongeze kitu juu mimi mtoto wangu alikaa naye miezi mingi sana. Sikuwa najua kwenye mtoto. Alafu tulisumbuana, nilimbembeleza sana niregeshe mtoto wangu. Hakuwa anataka. Mimi mkitaka apone ni mnipe hiyo pesa yenye nataka.
Kupata hiyo pesa ni mingi. Huwezi.